28 mstari wa 14. Kuanzia mstari 28 mstari wa 14, Biblia inasema, basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnao tawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi: tazama, naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara. Nyanyua mikono yako. Laana ambayo imepigwa ikaja kwako, alafu wakasema ya kwamba hata dhoruba itakapokuja litawapata. Nataka nikuambie, Mungu wa Sayuni anasema namna hii: hiyo laana waliopiga mpaka na muhuri kwako, Bwana anaenda kuing'oa dakika hii. Hiyo laana ambayo wamesemea kwenye kifua chako mpaka na watoto wako, ndiyo inavunjika kwa jina la Yesu. Inavunjika, inaharibika, inaharibiwa kwa jina la Yesu. Inaharibiwa kwa moto, inaharibiwa kwa damu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo inaharibika hiyo laana ya mapepo, hiyo laana ya majini, hiyo laana ya mababu, hiyo laana ya wapita njia, kwa jina la Yesu inaharibiwa. Laana ya kutokufanikiwa, wakakunenea maneno wakasema hautafanikiwa, na kutamkia sasa utafanikiwa. Nguvu ya Mungu inakuja kwako kwa ajili ya kuondoa hiyo dhoruba. Pokea sasa. Ndio inavunjika. Walikuokota nyayo zako, wakaokota mate yako, ninaharibu. Wakaokota udongo wa nyumba yako, wakaokota kucha za watoto wako na nguo za watoto wako, wakakata, wakapeleka kwa waganga. Damu ya Yesu inaenda kuharibu, damu ya Yesu inaenda kuteketeza kwa jina la Yesu. Walinena mchana hawatafanikiwa, walinena wakiwa wamelala hawatafanikiwa, walinena asubuhi, walinena jioni hawatafanikiwa, walinena usiku wa manane ya kwamba hautavuka, na kutamkia unavuka, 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 kibiashara, kikazi, kimifugo, unavuka. Ndio, pokea nguvu hiyo, pumzi ya uhai. Ukisikia kutapika, tapika tu. Uhai katika biashara, uhai katika kule nyuma, nyanyua mikono, uhai katika elimu ya watoto, uhai kila kona, uhai kila maeneo, kwa jina la Yesu. Uhai kwa damu ya Yesu, uhai kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo.
Unanena mema Bwana.
Ndio
Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
watu wengi wanajibiwa, watu wengi wanajibiwa, ndio wengi wanapona, wengi wanafunguliwa.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Waliokuwa wameondolewa kibali, Bwana amerejesha kibali. Kibali chako kimerudi, kibali chako